Kwa ushindi.
Kidogo, sio sana.
Kwa nini?
Yaani nahisi kama vile kule wataenda kutumaliza fulani hivi.
Wanakumaliza vipi sasa kiwango cha leo Simba kilichocheza, unaogopa nini sasa?
Wewe sikujua kwa sababu hapa ndo tumeanza hivi. Je, kule itakuwaje? Si mambo yanaweza kuwa magumu. Kule wakitupiga ngapi unafikiri inakuwaje? Sisi tunatolewa.
Wewe maana wewe leo furahi kabisa.
Sio sana, nimefurahi kidogo. Sio sana, sijafurahi sana. Ingawa nimefurahi kwa sababu tumeianza safari.
Kwa Orlando hii unaiona unafikiri ugenini wewe inakutisha nini sasa?
Ugenini inaweza kunitisha kwa sababu kwao na wao kule ni kwao. Na sisi hapa tumejivunia kwetu. Kwa hiyo tukienda kule hatuwezi kujua wao kule wamejipanga vipi. Kila mtu ana uhuru wa nyumbani kwake. Umeona? Mimi nikija kwako wewe siwezi kuwa mwenyeji. Kila kitu utanipangia na mambo mengine. Lazima nitakuwa na uoga fulani. Kwa hiyo kule sasa. Yaani sijui.
Hivi ni mchezaji gani ambaye leo amekukosha sana?
Inonga kajitahidi sana. Hata Lali bwana kajitahidi. Nani?
Morrison
Morrison kajitahidi sana ingawa walikuwa na mkaba, yani kama waliambizana. Yaani walikuwa na mkaba watatu watatu. Alikuwa afurukuja afanye nini? Lakini amejitahidi.
Ehe, kuelekea tarehe 30 mechi dhidi ya Yanga. Kwa kiwango cha leo utamfunga Yanga hapa ya Mayele.
Wewe Mayele nani? Hamna cha Mayele wala nani. Mayele umeona wachezaji walivyocheza. Sasa sisi tuko wengi. Kwani Yanga yuko mmoja wanamtegemea Mayele. Sisi Simba tuko wengi, umeona viunga vipo kibao yani.
Hivi wanasema eti hakuna mshabiki yoyote Tanzania sasa hivi ambaye hachezi staili ya Mayele.
Sio kweli.
Hujui wewe?
Mimi sijui.
Sema Ramadhani.
Sijui wanavyofanya kwa kweli, sijui. Ile staili ya Mayele mbona ya kawaida sana. Au na sisi.
Okay, unawaambia nini mashabiki wa Simba kuelekea mchezo ujao?
Na mashabiki wa Simba naambia tusikate tamaa, ingawa mchezo ndio umekuwa hivyo, lakini tusikate tamaa. Kule lazima tunaenda pia kuwapiga. Tukiwapiga zetu mbili tu au moja, wale tukawatoa out.
Hebu subiri nikukutanishe na shabiki wa Yanga. Njoo mwanangu hapa. Rudi nyuma wapate wote mwanangu. Baba, inakuwaje?
Mambo poa.
Shabiki wa Simba anasema leo ana furaha sana kwa sababu ameshinda goli moja. Wewe shabiki wa Yanga kwanza unazungumziaje mchezo leo?
Kwanza nataka niongee ukweli. Ni kwamba mimi leo imeniuma sana kuona Tanzania inafunga goli moja. Tanzania kwa kifupi Mo anatutangazia nchi. Mimi ni mzalendo, mimi napenda Yanga kuliko mama yangu. Napenda Yanga kuliko mama aliyenizaa, lakini tukija kwenye ukweli, dunia nzima, watu wote, yani nchi nzima duniani, kila nchi imetangazwa na michezo. Tukiangalia Marekani zimechezwa na nini? Sinema. Kwa hiyo ni timu lazima zitangaze nchi. Sasa kama Simba Mo kajitolea kupambana kuitangaza nchi, inabidi sasa fanyeje? Wana Yanga wote tusapoti. Na kama kuna mwana Yanga yoyote anasema Simba kimataifa atoke, ni mhujuma uchumi. Sio kama nisoma, ila humu ndani humu simuelewi. Humu ndani atatuambia ni kwa nini wanawake leo wanapiga kelele humu ndani. Lakini kimataifa hakuna. Kimataifa Mo pambana, Mo tangaza nchi. Mimi ni mwana Yanga kabisa, damu. Napenda Yanga kuliko mama yangu. Lakini Mo tangaza nchi. Mo tangaza nchi. Ningelikuwa namuona Mo ningempiga hata magoti, nimpata mkono. Anapambana. Mo anapambana. Nataka niongee kitu kimoja kingine. Watu wajue kuwa Tanzania haina mikono. Tanzania haina miguu. Tanzania iweze kaenda ikajitangaza. Nataka niongee wana Simba. Brazil imetangazwa na nini?
Michezo.
Wachina wametangazwa na nini? Sikufu?
Ndio.
Marekani imetangazwa na nini? Sasa sisi kama wana Yanga tunamzomea. Sisi tulienda Nigeria tukapigwa nje ndani, alafu kasema tuna corona. Alafu sisi tunakuja kuwapokea. Tuacheni utoto. Tuungane tuwe kitu hiki. Tuitangaze Tanzania. Taifa Star imeshindwa. Diamond kaishia katikati. Mwana Samatta kaishia katikati. Sasa kama Mo anapambana kuitangaza nchi ya Tanzania, watu wanasema eti Mo anapenda Simba, Mo anapenda Simba, lakini anaipenda Tanzania. Mo afanye biashara Simba, Mo anaitaka aitangaze nchi.
Hivi kwa mfano ukiambia mshauri dada ambaye hajafurahi sana na matokeo leo, utamwambia kitu gani? Hebu mwambie kitu basi.
We dada, Tanzania leo imefunga goli moja na huu mpira ni wa magoli. Wewe unajisikiaje?
Kama nilivyosema mwanzo, mimi najisikia vizuri, lakini sio sana.
Umeme umegata.